Unajiuliza sana mpira wa miguu ulianza lini, ulianzia wapi na kwa nini mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo pendwa sana kuliko michezo yote duniani? Majibu ya swali lako ninayo. Kaa nami kufuatilia makala hii ya leo ili tuweze kujua chimbuko lake. Kwanza ni kukumbushe kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Dino Television. Hakikisha umegusa alama nyekundu hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kugusa alama ya kengele itakayojitokeza mara baada ya kusubscribe. Kisha tuendelee. Mpira wa miguu si tu mchezo, bali ni zaidi ya mchezo. Ni lugha ya ulimwengu inayovuka mipaka ya kijiografia na kitamaduni, ikiunganisha watu kutoka kila pande ya sayari. Kwa wengine ni dini isiyokuwa na vitabu vitakatifu, ambapo viwanja vya mpira ni kama hekalu. Wachezaji huwa mashujaa na kila mechi huwa ni ibada ya pamoja ya hisia kali. Juu ya yote ni hadithi inayoendelea kuandikwa kila kukicha, ikibeba furaha isiyo na kifani, maumivu makali, matumaini yasiyopungua na azma isiyoyumba. Na hakika ni mwanzo usiokuwa na mwisho, safari inayoendelea isiyoweza kukamilika, na itabaki kuwa moja kati ya mchezo bora kuwahi kutokea. Hadithi hii ni tata na yenye kuvutia. Ilianza karne nyingi zilizopita katika michezo mbalimbali ya kale ya binadamu iliyohusisha kupiga ama kusukuma kitu chenye umbo la duara kwa miguu. Katika nchi ya China ya kale, karibu karne ya pili au ya tatu KK, kulikuwa na mchezo unaojulikana kama suju. Huu ulikuwa ni mchezo wa kijeshi ambapo mpira ulitengenezwa kwa ngozi, ulijazwa na manyoya au pamba, na wachezaji walipaswa kuupiga kupitia wavu mdogo bila kutumia mikono. Na mchezo huu wa suju unachukuliwa kama mojawapo ya babu wa kwanza wa mpira wa miguu. Sio China pekee, bali tamaduni nyingine pia zilikuwa na matoleo yao. Wagiriki walikuwa na mchezo wao unaoitwa Epikoros, na Warumi walikuwa na mchezo wao unaoitwa Harpastum, ambao mara nyingi ilichezwa na vikosi vya kijeshi na ilifanana zaidi na raga ya kisasa, ikihusisha kuokota mipira na kuupiga kwa mkono na miguu. Katika maeneo mengine ya dunia kama vile Amerika ya Kusini na Asia, kulikuwa na michezo ya mpira iliyokuwa ikichezwa kwa sheria tofauti, zikifungua njia na kupanda mbegu za mchezo huu mkuu unaojulikana leo. Kila tamaduni iliendelea kuboresha mchezo wake. Hata hivyo, sura muhimu na yenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia hii iliandikwa katika shule za umma za Uingereza katika karne ya 19. Kabla ya hapo, michezo iliyohusisha mipira ilikuwa imetawanyika na mara nyingi isiyo na sheria kamili, ikifanya michezo hiyo kuwa na fujo na hatari zaidi. Ni katika mazingira haya haya ya shule ambapo haja ya utaratibu na sheria ilianza kuonekana. Wanafunzi na walimu walihitaji mfumo ulioratibiwa ili mchezo huo uweze kuchezwa kwa usalama na usawa. Mnamo mwaka 1863, tukio la kihistoria lilifanyika nchini Uingereza lilibadilisha kabisa mwelekeo wa mpira wa miguu. Chama cha soka The Football Association FA kilianzishwa na jukumu lake kuu ilikuwa ni kuunda na kusawazisha sheria za mchezo huo. Sheria hizi mpya ziliwekewa mipaka ya wazi ya uwanja, idadi ya wachezaji 11 kwa kila upande, na muhimu zaidi, zilitofautisha wazi mpira wa miguu na raga kwa kuzuia matumizi ya mikono isipokuwa kwa walinda milango pekee. Sheria hizi ziliweka misingi thabiti wa mpira wa miguu kama tunavyoujua na tunavyoupenda leo. Huu ulikuwa ni mwanzo rasmi wa enzi mpya kutoka vijijini Uingereza hadi kote duniani. Mara tu sheria zilipowekwa zilianza kuratibiwa. Hadithi ya mpira wa miguu ilianza kuenea kwa kasi ya ajabu, ikisukwa na upepo wa mabadiliko na kuenezwa kwa mawimbi ya biashara na ukoloni. Haukuwa tena mchezo wa Waingereza pekee. Meli za biashara zilizobeba bidhaa na mazao ziliubeba mpira pia kwenda kila pande ya dunia. Misafara ya wakoloni na wanajeshi walipeleka mchezo huo hadi kwenye makoloni yao, na mara nyingi walifundisha wenyewe jinsi ya kuucheza. Nchini Argentina, Brazil, Uruguay na kwingineko Amerika Kusini, mchezo huu ulikumbatiwa kwa shauku kubwa isiyo na kifani. Hapa mpira ulichanganyika na tamaduni za wenyeji zenye upendo wa dansi na ubunifu na kuzalisha vipaji visivyo na kifani.
na staili za kipekee za kuucheza mchezo huo inayojulikana kama ufundi, wepesi na urembo. Kila mtaa na kila kijiji kilikuwa na uwanja wake wa mpira, na watoto walianza kupandikizwa ndoto za kuwa mashujaa wa mchezo huo. Huko Ulaya, ingawa Uingereza ilikuwa chimbuko, nchi kama Ujerumani, Italia, Ufaransa na Hispania zilianza ligi zao zenyewe zenye nguvu na vilabu vikubwa. Vilabu hivi vilikusanya maelfu ya mashabiki, vikiunda utamaduni wa ushindani mkali na uaminifu usioyumba kwa timu zao. Mashindano ya ndani yalifana, yakivutia umati mkubwa na kuzalisha nyota wakubwa. Kadri mchezo ulivyozidi kukua kimataifa, kulikuwa na haja ya mashindano yanayoweza kuunganisha mataifa yote. Kuanzishwa kwa Kombe la Dunia la FIFA mnamo mwaka 1930 huko Uruguay kulikuwa ni hatua kubwa sana. Ghafla mataifa yote bila kujali ukubwa au utajiri yaliunganishwa chini ya bendera ya mchezo mmoja, yakipambana kwa heshima na fahari ya kimataifa. Kila kombe la dunia liliandika hadithi yake ya kipekee na kukumbukwa. Brazil ya Pele ilishinda mataji matano, ikionyesha soka la kuvutia lililojawa uzuri na ubunifu usio na kikomo, ikiwa ni mfano wa soka kamili. Argentina ya Diego Maradona ambayo ilionyesha miujiza binafsi ikiwemo mkono wa Mungu na bao la karne lililojaa chenga za ajabu, akithibitisha uwezo wa mchezaji mmoja kubeba timu. Hadi enzi za kisasa za Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ambapo wamevunja rekodi zilizowekwa. Kila mashindano ya kombe la dunia yanakuwa tukio la kimataifa isiyosahaulika, likijenga kumbukumbu za kudumu na kuhamasisha vizazi vipya vya wachezaji na mashabiki. Kinachoufanya mpira wa miguu kuwa na mvuto usiokuwa na mwisho na kuvutia mamia na mamilioni ya watu kote duniani ni uwezo wake wa ajabu wa kuibua hisia kali na tofauti ndani ya dakika 90. Ni zaidi ya alama ya ubao, ni mchezo wa mafumbo ambapo bao moja tu linaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa mechi, kutoka kukata tamaa hadi furaha isiyo na mipaka, na kosa dogo tu pengine la walinzi au kipa linaweza kughairi ndoto za miaka mingi za ubingwa. Ndani ya uwanja, wachezaji hucheza kwa roho zao zote, wakitumia kila chembe ya nguvu zao za mwili na uwezo wao wa kiakili kushinda. Tunaona ushujaa wa walinda milango wanaojitupa bila uoga kuzuia michomo hatari, hata hatari ya kujiumiza. Akili na hekima ya viungo wanaopanga mashambulizi kwa kasi za kupendeza, wakivunja ngome za wapinzani kwa ubunifu wa hali ya juu, na uwezo usioelezeka wa wafungaji wanaofunga mabao ya ajabu kutoka katika michomo mbalimbali hadi akrobatiki za angani zinazovutia macho. Katika dakika 90 hizo, hisia huendeshwa kwa kasi ya ajabu. Kuna machozi ya kukata tamaa na kuvunjika moyo baada ya kushindwa, hasa katika fainali muhimu, lakini pia kuna vilio vya furaha visivyoelezeka vikichanganywa na milipuko ya shangwe pale timu inapofunga bao la ushindi au kunyanyua kombe. Kelele za mashabiki hujaa uwanjani zikijibu kila tukio, kila pasi na kila bao. Zaidi ya hayo, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaounganisha jamii, majirani wanaokaa tofauti, marafiki na hata mahasimu huweka tofauti zao pembeni na kuungana katika shauku moja pale timu yao inapocheza. Viwanja vya mpira wa miguu huwa kama mahekalu ambapo maelfu hukusanyika wakishuhudia sanaa, drama na burudani isiyo na kifani. Huu ni umoja wa kitamaduni usiopatikana katika uhalisia katika nyanja nyingine za maisha. Mwanzo usiokuwa na mwisho zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu hauhusishi tu wachezaji 22 wakifukuza mpira kwenye uwanja wa kijani. Ni tasnia kubwa na yenye nguvu duniani kote. Ni injini ya uchumi inayojenga uchumi wa nchi nyingi, ikitoa ajira kwa mamilioni ya watu wote duniani, kuanzia wachezaji na makocha hadi kwa waandishi wa habari, wafanyabiashara wa vifaa vya michezo na wafanyakazi wa viwanjani. Klabu kubwa za mpira huendesha biashara zenye thamani ya mabilioni ya dola, zikiuza jezi, haki za matangazo na bidhaa mbalimbali. Mchezo huu pia unasukuma uvumbuzi wa kiteknolojia. Mifumo kama Video Assistant Referee VAR imebadilisha kabisa jinsi maamuzi magumu yanavyofanywa, ikilenga kupunguza makosa ya waamuzi. Uchambuzi wa takwimu za wachezaji, matumizi ya GPS kufuatilia mienendo ya wachezaji na sayansi ya michezo yote yanaendelezwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mahitaji ya mpira wa miguu wa kisasa. Zaidi ya hayo, mpira wa miguu ni chombo chenye nguvu cha mabadiliko ya kijamii. Unatumika kama jukwaa la kuelimisha umma kuhusu masuala muhimu ya kijamii kama vile kupinga ubaguzi wa rangi, usawa wa kijinsia na uhamasishaji wa kiafya. Mashirika mengi ya kimataifa na vilabu hutumia ushawishi wao kufanya kampeni zinazozingatia mabadiliko chanya katika jamii. Mpira una uwezo wa kuunganisha watu wenye asili tofauti na kuwafanya wawe kitu kimoja kwa lengo moja. Hata hivyo, jambo muhimu zaidi ni kwamba hadithi hii haina mwisho. Kila msimu mpya huanza na pamoja nao matumaini mapya huzaliwa. Vipaji vipya huibuka kutoka mitaa mbalimbali, wakibeba ndoto ya kuwa Pele, Messi au Cristiano ajaye. Vilabu vinapigana vikumbo kununua wachezaji bora, vikiwekeza mabilioni kwa ajili ya mafanikio ya baadaye. Makocha huweka mikakati mipya na kuunda falsafa tofauti za mchezo. Na muhimu zaidi, mashabiki huendelea kuunga mkono timu zao kwa uaminifu usioyumba, wakijaza viwanja na shangwe za kutosha. Hata baada ya wachezaji wakongwe kustaafu na rekodi nyingi kuvunjwa, mpira wa miguu unaendelea. Unapita kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine, ukiwa na uwezo wa kipekee wa kujijenga upya na kuendelea kuwa na mvuto. Ni mchezo unaoendelea kubadilika huku sheria na mifumo mipya ikitambulishwa, lakini kiini chake kinabaki kile kile, shauku ya ushindani na umoja unaoletwa na upendo wa pamoja wa mpira. Huu ndio uzuri wa mchezo huo, kwamba kila kizazi kinaweza kuufanya uwe mchezo wake. Hata hivyo, hadithi ya mpira wa miguu itaendelea daima. Ni mwanzo usiokuwa na mwisho. Unatuahidi burudani zaidi, maajabu zaidi na hisia zaidi kwa vizazi vijavyo. Ni safari ambayo haina mstari wa kumaliza, ikiongozwa na mapenzi ya mabilioni ya watu, na bado tunaendelea kusubiri kwa shauku sura inayofuata, tukijua kuwa mchezo huu utaendelea kuburudisha na kutuunganisha kwa miaka mingi mingine ijayo. Yes, na huu ndio mwisho wa makala yetu ya kuvutia inayozungumzia chimbuko la mpira wa miguu na maajabu yake kwa ujumla. Ni nini ambacho umekufurahia kuhusiana na stori hii ya leo? Niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Dino Television. Hebu subscribe kwa kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video, kisha itatokea alama ya kengele na utaigusa ili kuturn on notification, ili uendelee kuenjoy taarifa zetu kila tunapopandisha na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Ciao.